Mkiregesha huyu Githinji tena, hii mambo ya university funding hamtasoma. Na yeye amependa kuzungukwa na watu ambao hawajasoma. Si mnajua watu ambao hawajasoma? Mnajua, imagine the PA to the president, Standard 2 dropout. Advisor wa president anaitwa nani huyo? Su? Sijui nani anaitwa Su nani huyo? Huyo jamaa yeye si hata dropout, yeye alichungulia tu kwa shule akatoka. Huyo sio dropout. Unajua dropout ni afadhali anaanza shule alafu ana drop. Huyo Oscar Sudi alichungulia hivi akaona mambo ni gumu akarudi nyumbani. So the country is being run by people who do not prioritize education. And that is why unaona sasa hivi lecturers wako strike. Lakini jamaa haongelei mambo ya lecturers. Yeye athamani 6 weeks hao jamaa wamekaa nje, lakini anapata 50 billion, 50 million anapatia kanisa. Mumeona juzi ameenda kule, amesema ameenda kule Kakamega, akasema kwamba anapatiana maendeleo, ana promise maendeleo ya 20.1 billion. 20.1 billion ambayo ni presidential pronouncement, street pedestrian anasimama juu ya gari anasema hiyo hospitali nitaipatia 800 million. Ni pesa ambayo haiko budgeted. So sisi tunauliza huyu rais wa Jamhuri ya Kenya, kama unaweza simama juu ya gari upromise 20.1 billion, sasa je, si upatie hawa lecturers their 7.9 billion warudi madarasa watoto wasome jameni. Lecturers wakikuuliza pesa iko wapi, wewe unasema kwamba it's not budgeted. Lakini pale kwa barabara unaenda kudanganya watu nitatenga, nitatenga, nitatenga. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, and I want you to listen to me. When we say it is one term, hii kitu mkifanya mzaa nayo, vile tunafanya mzaa nayo, itatuumiza. Nataka kuwakumbusha nyinyi vijana, wakati Kibaki alikuwa rais, hata Moi, hata Uhuru, vijana walikuwa wanafanya maandamano, tulikuwa tunafanya picketing, lakini watu hawakuwa wanauliwa. Huyu jamaa amefika mahali ati ukiandika kitu kwa mtandao anakutafuta usiku, anakunyonga, anakutupa kwa mtoni. Nataka tuwakumbushe kwamba tulipoteza marafiki zetu wakina Rex Masai. Yule kijana alipigwa risasi akiuza mask. Yule msichana Bridget, msichana wa darasa la 6, alipigwa risasi akiona cartoon katika nyumba. Tafadhalini msije musahau. Nimeona vijana sasa hivi wananunuliwa na pesa, wameanza kusema mbwekse, mbwekse, mbwekse. Tafadhali mkumbuke kwamba tulipoteza. Mtakula pesa, mtakula pesa, lakini msimamo ni pesa ikule, lakini msimamo ni tafadhali. Kama huyu jamaa aliua watoto wetu, kama huyu jamaa anafanya hivi, na hii ni term yake ya kwanza, mkimpatia term ya pili atatumaliza sisi wote jamani. Mimi nawaomba mjitokeze. Mliona, and I want to challenge the president. Our president is a con man, and I want to say that, and I want to justify this statement. William Ruto is a con man. Yeye anatumia akili yake ya wash wash kuona sisi wote sisi ni wapumbavu. Huyu jamaa, ile compensation, nataka kuwaibia siri leo. Mulisikia alikuja akaomba msamaha akasema anataka kucompensate zile familia, nataka usikie kidogo, zile familia ambazo zilipoteza watoto during maandamano. Jamaa Akaunda komiti ambaye anajua it is unlawful. Akasponsor mtu aende kotini apinge hiyo komiti, ndio mambo ikuwe stalemate, ndio yeye asicompensate hizo familia. So William Ruto, wewe tulijua hukuwa na nia yoyote ya kucompensate hizo families. We are challenging you. We know the people who lost their loved ones during demonstrations. We do not need any committee to compensate them. Vile unapatia makanisa 50 million, tumia hiyo akili yako yenye unapatia makanisa 50 million, patia wazazi wa hao watoto pesa bila committee. Ama kwani juzi akipeana 50 million kwa kanisa alikuwa amegazette committee gani? So ni ukora. William Ruto, you are a conman. Wewe ni mtu wa wash wash, unadanganya Wakenya.